Tuungane na Songwe, tuungane na Katavi. Ukipata lami, mimi nakwambia watu watahama waliko, watakuja huko. Watakuja huko bonde hili. Na ndio kitu hicho ambacho wengine wanaona wivu kwamba Malocha akiendelea kuwepo, akiimarisha bonde, maeneo mengine yatafifia. Ndio vita niliyo nayo mimi, wala hakuna vita nyingine. Kwamba nafifisha maeneo mengine, bonde itang'ara, afu maeneo mengine yatafifia. Kwa nina vita kubwa sana. Mnapigwa vita sana bila kuelewa nini. Mnapigwa vita haijapata kutokea. Wakisema nikienda kufanya ziara, wakisema tuna shida hii, nakimbia nafanya. Wananibandika kingine, nakimbia nafanya. Hawaridhiki, wanataka mpaka mtu awe anatoka kule kule, hataki mtu kutoka bondeni. Hao watu hao namna gani hao? Na wengine huku huku wako huku wanatusaliti. Ninyi mtakuja kuungua moto wa jehanamu. Haki ya Mungu nawaambia, kwa hali iliyotokea katika bonde hili. Nawaambia. So, hali iliyokuwepo bonde la Rukwa sio ya kawaida. Kama mkwa anaweza akaungana na watu ambao wanasema hataki mtu kutoka Rukwa, na wewe wa bondeni ukaungana nao, moto unakusubiri tena wa jehanamu. Haki ya Mungu nasema. Unafanya mambo makubwa sana. Badala ya kuungana, kuweka solidarity, kuweka elimu, na ninyi mnachomoka chomoka. Nimeshajua wengine wanachomoka, anaenda kufanya vikao kwa hela. Najua kila kitu, najua. Najua. Sasa mimi kwa sababu sina tamaa, kwa sababu nina dhamira ya kuongoza watu, sihitaji utajiri. Watu wenyewe ndio watapima walivyokuwa walivyo. Kama wanataka mateso yarudie, watafanya wenyewe. Watafanya wenyewe. Mimi nashuka milima hata kwa miguu. Bunge linaisha leo, kesho nimeondoka, hata Dar es Salaam siendi. Sasa mwe antu mwe Musa chane mwe. Watu ajabu sana. Tunawasiliana na ninyi kwa namna yoyote ile, hata mtoto mdogo, hata kiziwi, hata kilema. Mnataka wale wanaokuja hapa na masuti wanatisha, hata kumsalimu mpaka kupiga saluti. Mpaka kupiga saluti, kumsogea kwenyewe mpaka wanakuchagulia watu kumsogea. Mimi nawaambia haya, haki ya Mungu mtakuja kuniambia.